Kukikwepa hichi kitu. Trend.
Fanya ufanyavyo, lazima ukitaje.
Oya, mi kwa mara ya kwanza namuona kuna bifu ina Mange Kimambi,
Ah ah.
Zuchu, Khadija Omar Kopa kaingia na bwana Mwijaku,
Ndugu yangu. Nimemuona humo ndani ndugu yangu.
katoka, wameingia na chawa cha Gigy Money, watu kibao, lakini watu hawaelewi, wanamsubiria Nkila.
Gigi kaingia humo, Baba Levo.
Saa ngapi? Akiposti toa ngoma bwana, dharau hizi. Jamani,
Watu hatuelewi, tunataka ngoma.
watu wanatukanana hawa jamani, wanawake wanaibishana huku. Acha kwanza, acha.
Ah.
Kila do something. Just do something.
Umechillax huko kwenye penzi. Kila.
Kweli bwana tunasema.
Ndio maana umenyimwa busu. Hivi umeziona zile comment?
Yes, unampanikisha.
Ndio maana umenyimwa busu wewe. Ah, yule Lunya yule alionyimwa busu ujue.
Ni Lunya.
Eh.
Lunya naye anaambiwa tunakuachia wewe mtu wako huyu.
Lunya naye akiweka ndio maana yani
Ndio leo hii mnamwamini. Ah, mimi sitaki mambo hayo.
watu tuko bize, wewe uko penzini.
Wewe Lunya vipi bwana? Wewe Lunya naye vipi bwana? Tunakuachia wewe mtu wako huyu.
Kila onekani Lunya onekani.
Jamani, kwani sikuna hits, sikuna disi ziko hewani, mnamtafuta nani? Watu washaeka.
Kuna Mama Omolo huko. Mama nani anaitwa?
Mama Omolo.
Mama Omolo huko.
Tunakutafuta wewe.
Hatukuoni ndugu yetu.
Jamaa wako anasema kwamba tangu uoe. Afu kama kweli. Challenge accepted. Niko hey. Kaingia kwenye mfumo ya Nkila. Wamemseti. Kajaa bwa.
Mazima.
Challenge accepted.
Ah ah.
Accepted challenge. Muda wowote kutoka sasa. Ilikuwa ni nzito ile. Niliona message nzito. Muda wowote kutoka sasa kinaitika. Nikaona Nachungulia na muona Motra.
Sema hii ni kali sana.
A rap,
Hii ni kali sana nakwambia.
a rap nini ngoi? A rap nini sijui mboi. Bora rap moi sijui. A rap moi ile, ngoja nitazame ile ya Motra maana na
Mwenzangu sema usije ukameza ulimi unakoelekea.
ataniua yule. Kwanza kesho itabidi aje. Motra itabidi aje kesho.
Eti ataniua. Ha.
Itabidi Motra aje tuzungumze naye.
Mambo ni magumu sana, niamini mimi.
Kwa sababu inaonekana technically Motra a rap Moi Junior inaitwa. Na yeye ana trend Motra. So kama labda trend namba 13 sasa hivi.
Ah, ameenda, ameenda.
Wao tu. Khaligraph yuko hapo, Rosa Ree yuko hapo, Young Killer wako hapo.
Ah.
Lakini sasa mimi nikarudi kumsikiliza upya Khaligraph Jones. Kwa sababu yale ya mwanzo yale, unajua kila mtu aliogopa. Kwa sababu alionekana kwenye interview, alafu kabla ya watu kurekodi tukaona lile dundo lile na iwe nikaona imekuwa Mungu wangu.
Iliyosubiriwa.
Imekuwa beef kabisa. Khaligraph anaanza Jinako anavaa tu nguo za Juma Jux, nikaona hey.
Ila kajuaje lakini?
Atakuwa anafanya research yule. Lakini sasa deep down nilipoanza kuzama ndani ya yale maelezo yake, achana na huku juu, kwa nikaona kweli kuna baadhi ya maneno ni kweli.
Kama kweli. Kama ya kuvaa nguo? Ah.
Wow, kuna namna yani, kuna namna yani ukiangalia kabisa yani kuna namna rap ya bongo tunayumba, kuna namna. Hatusemi eti kwamba watu wasifanye aina nyingine ya muziki, huo utakuwa sasa ni kuifunga sanaa. Lakini rap kama rap, yani kama hip hop, kuna namna. Ni ukweli. Na tena tangu tuanze kuaminishiana kwamba hailipi, tukakubali kwamba si rafiki kwa redio, na watangazaji wakasimama wakaongea kwa vinywa vipana. Unajua, afu pia unajua kuna namna fulani hivi watangazaji wa siku hizi tunaendana na wakati. Si walaumu mwanangu, lazima ujisnap nini uonekane una hasa unajisnap ngoma ya Kimbunga Mchawi.
Kimunga njoo mfate JR.
Au unajisnap mstari wa mbele la Kalapina lile. Mapambano yameisha, wote tupo mstari.
Kuna namna uko sawa ndugu yangu.
Unajisnap. Wacha tamba pande zako pande zetu hautambi.
Ah, utambi.
Unajisnap wakati mwenyewe unataka watoto wazuri hawa. Wakijisnap wanaleta nyamanya.
Unalia pa.
Moyo wangu.
Moyo wangu.
Ndo tunavyovitaka hivyo.
Lunya anatokomea gizani, biti inamfuata.
Unaniwasha.
Akishika kiti
Siku hizi simu zinaita. Siku hizi simu zinaita.
siku hizi simu zinaita hiyo at least hiyo.
Uko hivi. At least inaenda hiyo.
At least hiyo. Sasa hiyo at least yangu pia na maana. Namaanisha watu za misingi at least mnaweza mkafanya kuna namna.
Hapana.
Lakini sasa ule yale yaliyozungumzwa mle ndani pamoja na ile Range Rover. Maana ile Range Rover ndo watu walikuwa wanaiogopa kwamba wewe utachana mwenzako atatoka kwenye Range Rover zake mbili zile.
Ndio.
Na tena mimi nina hela wewe hauna buda.
Ndio tuko kwa tunaelekea huko.
Unalelewa lelewa na mwanamke mzungu buda. Kile ndo watu wakaona, bwana chaneni naye bwana atatuaibisha huyu. Kumbe yeye alikuwa hana lengo hilo. Yeye alikuwa tu anawashtua wanaye kwamba wewe tumelala bana, yeye tufanyeni kitu na nini.
Anawakumbusha.
Lakini pia ukiangalia upande wake Kenya hamna showbiz.
Na ndio tulichotoka kuzungumza hapa.
Kwa Khaligraph pia akatafuta tagi. Anatafuta watu wa kuchokorana chokorana naye ili mradi na yeye apate amsha amsha ile kashika shika shika ile hela ipigwe.
Na nimeona pia baadhi ya comments zimesema kwamba vichwa vya habari kwenye peji za viudaku nimeona wakiandika kwamba Khaligraph msanii kutokea Tanzania. Si umenielewa?
Nani kaandika hivyo? Hamna mtu huyo bwana.
Peji, kuna peji nitakuonyesha hapa. Sitoitaja lakini nitakuonyesha. Na kwenye comment huko akasema bora wamezidi wa Kenya kutuchukulia vitu vyetu, kila kitu chao, acha na sisi tumchukue Kali. Ipo. Nakwambia ipo. Kwamba baada ya yeye kulipuka ndo kama Watanzania baadhi pia nao sio kwamba walikuwa wamelala, walishalipuka, lakini sasa kama kawalipua sana, inukeni. So umeona Rosa alichokifanya? Rosa ameenda kabisa mpaka makabulini.
Rosa kaua sana.
Tumwambia nini na nguo zake nyeusi?
Sema Rosa Ree kafanya kazi kubwa sana katika hili.
Apewe maua yake mapema.
Kwa sababu hata ukiangalia watu wengi sana wanahisi, si mimi lakini nazungumzia kwa comment ninazoziona. Watu wengi wanahisi so far so good, hakuna diss ambayo imepeak kwenye level ya Rosa.
Kama ya Rosa ya. Kweli.
Mimi siwezi kuingia huko, nasoma comment.
Asa mimi kwenye comment.
Nimesema ni comment za wadau. Wadau wanasema kwamba mpaka sasa hivi best diss kutoka Tanzania kwenda Kenya ni ya Rosa Ree. Japo mimi nikizisikiliza zote naona ziko sawa. Sasa mapenzi ya watu mtangazaji hutakiwi kuyaingilia. Mimi naangalia vigezo vingi sana, naangalia umechezaje na maneno nini, siangalii tu jinsia.
Nimeona wakazi watu wengi wamemwambia naye afanye jambo.
Mimi wasiwasi wangu kuhusu Wakazi. Wakazi akifanya kitu topic ina change rasmi.
Oho.
Mimi nakwambia Kali anakuja heavy. Kwa sababu Khaligraph kuna watu wanawatarget. Kama unaangalia vizuri, Rosa hakuwa target yake.
Ndio, hiyo iko wazi.
Hata ile kwamba Hanscana alinipigia simu akanambia kwamba nisikudisi wewe sijui nini, ile sidhani. Sidhani kabisa kwamba Rosa ni target yake. Angejibu ni Kimbishi, angejibu Wakazi, angejibu FQ na mtu mfano wa hao niliyowataja, Khaligraph angerudi heavy.
Na ndio maana katulia. Unajua wako wengi sasa mimi ndo nimechoka hadi J Mondi.
Na anamgusa. Na anamgusa. Ukiangalia Khaligraph anamgusa Wakazi.
Ile ni tunaita indirect.
Anamgusa, yani kwamba achana na mimi kuna mtu wangu huyu.
Kuna huyu hapa, huyu nataka ajibu. Nimeona Wakazi amekuwa akizichukua kama comment hivi, kama sio tweet, afu akizipost kwenye Instagram na kuonyesha kwamba kama watu wanamhitaji alijibu hilo. Si unanielewa eh? Kwamba naye anahitajika kabisa alijibu hilo swala. Na Wakazi inaonyesha kabisa kama kuna jambo analifikiria. Kwa sababu nilichogundua aliandika kwamba jamani, mbona Mama Omolo ameshakuja? Yaani kama amemaliza hivi watu wengi, lakini inaonekana yeye bado anaguswa. Bado anamgusa yeye naye afanye lake. Si umenielewa? Kwa sababu Diamond pia juzi alimwambia Wakazi Khaligraph Jones, umemsikia lakini tunakutegemea genuine genius wa mziki. Au umeona?
Nimeona hapa masaa matatu yaliyopita Wakazi yuko booth.
Umeona kazi?
Work ethic, work ethic
We are waiting for this. I'm telling you.
in the studio. Wakazi. Sasa kama mlikuwa mnahisi ni utani, sasa hii ndo inaenda kuwa kweli. Sikasema yule bwana afikarudi nyuma, anarudi.
Katulia.
Yaani hapa ndo Rosa Ree anaachwa, JR kaeni kando, mimi nilikuwa namtafuta huyu.
Huyu hapa. Atusubiri.
Na mimi ninavyomjua Wabiro Wakazi Wesira alivyozungukwa na yeye, kwanza yeye mwenyewe ni mkali afu na watu wakali wamemzunguka. Ah, kutafewa. Kutafewa. Na hii inawezekana ikawa sasa ndo nyinyi mliokuwa mnasema oh Wakazi hauna ngoma hit song. Sasa inawezekana hii sasa ndo ikawa ndo ule wakati ule ulikuwa unasubiriwa ule wa Wakazi sasa.
Unasubiriwa sasa. The king is waking up.
Kwa sababu Rosa Ree sasa hivi huwezi eka mbali na watoto. Wabongo sasa hivi wanaopenda sanaa wa kitu. Zuchu analia. Watu Rosa vipi? Mimi nakwambia yani wewe dada ni heshimu watu sawa naona. Watu wana sweep.
Yara, kwani umekula nini leo?
Wana simu zina slide. Wanawahi kwa Rosa Ree watu. Wewe uogopi? Zuchu. Watu simu zina slide wanamwahi Rosa Ree. Nimemwona mpaka Mondi mwenyewe. Usio na wasiwasi kama hela zangu watu waya.
Wanapeleka tu mtafuta Rosa Ree, yuko wapi Black Witch?
Wewe ulikuwa unajua kama wewe ulikuwa unajua kama wewe ulikuwa unajua kama Diamond kasema hivyo.
Mara alivyovaa kama Sitaki kumgombanisha.
Akili yako haiko.
Sitaki, usitaki kumgombanisha.
Umehama mdogo wangu.
Usitaki kumgombanisha.
Umehama. Kila anayeamka sasa hivi nchi hii 70% ya watumiaji wa mitandao wanakimbilia kwa Rosa Ree, wakitoka hapo kwa Young Killer, wakitoka hapo kwa Motra, wakitoka hapo wanaenda kwa Songa.
Sema Rosa, the girl she's very serious kiukweli. Kwenye hii noma.
Haya.
Kwenye hiyo ni noma. Mimi ngoja tusemeje? Ngoja tuseme hivi kwamba haya masaa matatu yaliyopita tumemwona Wakazi anafanya ya kwake, basi tusubiri. Kama ni masaa matatu yaliyopita inawezekana leo jioni au kesho, hata kesho kutwa tukapata. Kwa let's keep waiting. Na kama sindano ilikuwa inaingia sehemu sahihi basi haiwezi kupasua mshipa, si ndio eh? Sasa tunasubiria.
Sawa.
Inawezekana sindano ilikokuwa inapelekwa ilikuwa inaenda tofauti, ndio maana damu zilikuwa zinatoka nyingi. Kwa hiyo sasa hivi ikienda moja kwa moja dawa ikaingia, tutapona tu. Tusubiri.
Ndugu yangu Msamiati, njoo tuzungumze mambo yetu ndugu yangu. Tuna mambo yetu sisi.